Hello guys, hope you all fine. Rais William Samoei Ruto ambaye ndiye rais katika jamhuri hii ya Kenya anazuru Mlima Kenya, yani Mount Kenya kwa lugha ya Kimombo. Ameanza ziara zake kule Mount Kenya, na kama sijakosea ni kana kwamba huu ni siku yake ya tatu ama ya nne kuzuru Mlima Kenya, eh? Ameanza sehemu tofauti tofauti kama Nyandarua na sehemu nyinginezo ambazo bado anakusudia kuzuru. Ilisemekana kwamba rais ni adui na Mlima Kenya, kwamba yeye atakataliwa kule, anapozuru kule watu watamkana, watamhujumu, eh. Lakini sasa naona yuazuru na kumekuwa na tetesi kwamba pesa zatumika kusudi watu waweze kuhudhuria hafla kama hizo za Rais William Samoei Ruto. Sasa sijui tetesi hizo kama hizo ni kweli ama ni uongo, lakini inaonekana wazi kuwa kama kweli pesa zatumika kusudi watu waje kuhudhuria hafla zake rais, pesa zatumika kukusanya watu eti, basi ina maana kuwa hata 2027 itakapowadia, kama kweli pesa zitatumika, basi kura zitanunuliwa. Sasa mimi sielewi watu wanaposema kuwa rais atakikani Mlima Kenya, rais atahudhuria kule, watu watampiga, watu watamrusha vijembe, lakini yahudhuria hata hivyo. Naam, pesa zatumika, sijui kukusanya watu, lakini yahudhuria, sio? Basi inaonekana wazi kuwa sisi wa Kenya, sisi kama citizens wa hii nchi, we fall for this money thing, for these handouts. If someone can issue pesa, basi ina maana kuwa tuweza tukajitoa mhanga kumpatia kiti yoyote ile anayokusudia yeye, iwe urais, iwe ugavana, iwe ni kiti chochote kile ambacho mtu yuataka. Kwa sababu kama kweli rais angekuwa ni adui na Mlima Kenya, hata kama pesa zingetumika watu wasingejitokeza, watu wangetumia zile pesa na hawangejitokeza katika hafla kama hizo. Watu wangemhujumu, watu wangemkana, lakini watu wajitokeza. Inasemekana kuwa watu wajitokeza tu kumchocha, yani kumtumia vibaya tu, yani kumwonyesha ni kana kwamba wako pamoja, lakini hawako pamoja naye, lakini wajitokeza wakuja katika hafla hizo. Kwamba watu wanamfuata naibu rais mstaafu Gachagua anayoyasema yeye kwamba alituuza huyu, alitukosea sisi, mpaka hafla zake eti hawezi kuzifanya kwa kuwa mapolisi waletwa katika hafla zake. Lakini mimi nachojua kwa yakini ni kwamba Rais William Samoei Ruto na naibu mstaafu huyo Rais Gachagua, hawa watu wawili si maadui na hawatawahi kuwa maadui. At personal level these guys drink tea on the same table. Sasa ni kama ni kikatuni tu wanatuchezea sisi. Hawa watu si maadui. Kuna mchezo ambao wanaocheza wao na watakuja kufaulu. Rais William Samoei Ruto na Gachagua si maadui, ni jambo ya kwamba watu wengi hawajapata kujua. Na basi kama pesa zatumika katika hafla kama hizi za rais kuzuru Mount Kenya kusudi watu waje, basi ina maana kuwa hata 2027 itakapowadia pesa zitatumika na kura zitanunuliwa, bado atakuwa rais tu, atachukua hatamu za uongozi hata wakati huo wa 2027. Kwa hivyo tusije tukaketi tukadanganyana kwamba eti rais anadanganywa kwa kutumia pesa zake. Hata na yeye pia si mjinga kutumia pesa zake, ati kuwa atatumia pesa zake kukusanya watu katika hafla kama hizo, alafu aje achezewe yeye wakati huo wa 2027 asije akaichukua kiti. Wakenya sisi tumezoea kutumika vibaya, twapewa pesa kusudi interest zetu tuweze kuzitilia maanani, alafu turudi bado debeni, tuchukua wale viongozi ambao hatuwahitaji sisi, kwa sababu hawa viongozi wajua kwamba sisi hatuna pesa, hatuna nini, kwa hivyo wanatumia vibaya. Rais huyu bado atatumia pesa tu kutuchukua, kutunasua sisi mioyo yetu kusudi achukue kiti. Tumezoea kutumika hivyo na Hatutawahi acha kwa sababu tuna shida, hatuna kazi, hatuna maendeleo. Akatokea mtu mahali ametumia pesa, basi sisi twajitolea mhanga tu kumpa kiti pasipo kufuata sera zake, pasipo kufuata uongozi wake, pasipo kufuata maadili yake ambayo anaitumia yeye kusudi kuleta maendeleo.